Kufuatia misako hiyo, mnamo tarehe 16 mwezi wa 4 2018 majira ya saa 12 asubuhi, katika msako tuliofanya maeneo ya kitongoji cha Ngalela Mwana, kijiji cha Litorongi, kata ya Kigonsera, wilaya ya Mbinga, tulimkamata mtu anayeitwa Fidel Komba mwenye umri wa miaka 33, Matengo wa kijiji hicho cha Ngalela Mwana, akimiliki ekari moja ya shamba la mahindi ambako alikuwa amechanganya na miche ya bangi. Pia tarehe hiyo hiyo 16 mwezi wa 4 2018 majira ya saa 1 asubuhi katika kitongoji cha Ngalela Mwana huko katika kijiji cha Litorongi, kata ya Kigonsera na wilaya ya Mbinga, tulimkamata mtu anaitwa INVOLATA KOMBA mwenye umri wa miaka 64. Huyu ni Matengo wa Ngalela Mwana akimiliki shamba la bangi lenye ukubwa wa ekari moja ambako alikuwa amechanganya na mazao mengine. Tuliendelea na msako katika kijiji na kitongoji hicho hicho mnamo tarehe hiyo 16 mwezi wa 4 2018 majira ya saa 2 asubuhi, ambapo tulimkamata mtu anayeitwa TEOFRIDA NJAKO. Huyu ni mwanamke mwenye umri wa miaka 27, Matengo wa Ngalela Mwana, naye akiwa anamiliki shamba la bangi lenye ukubwa wa ekari moja ambalo alikuwa amechanganya na mazao mengine. Katika msako huu, mwenyekiti wa kitongoji alilazimika kuwakusanya watu wake na kung'oa bangi hiyo pamoja na watuhumiwa. Watuhumiwa wote wako mahabusu, tunakamilisha taratibu ili tuweze kuwafikisha mahakamani. Natoa rai kwa wananchi kuacha kujishughulisha na biashara haramu ya dawa za kulevya, badala yake wafanye shughuli nyingine za kibiashara na kilimo halali ambacho kinaweza kuwaingizia kipato. Hata hivyo, naendelea kutoa tahadhari kwa viongozi wa kijiji na vitongoji ambako shughuli za kilimo cha bangi kinafanyika. Wataendelea kuwajibishwa katika kusimamia ung'oaji na uteketezaji pamoja pia na kushtakiwa kwa kosa la kushiriki kilimo hicho, kwani wamekuwa wakiona kikifanyika bila kuchukua hatua yoyote.